Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu, leo nakuletea aina za ibada. Ndugu yangu, ibada zimegawanyika katika makundi matatu. Munqasimatun ala alqalbi wal lisan wal jawarihi. Ibada zimegawanyika, kuna ibada za moyoni, ibada za ulimi na ibada za viungo. Aina ya kwanza, falkhawfu warrajau, basi hofu na kutaraji, walmahabbatu watawakkul, na kupenda mapenzi na kutegemea, waraghabatu na kuhofu, waraghabatu na kutamani, warahabatu na kuhofu, ibadatun qalbiyatun, hizi ni ibada za moyoni. Falkhawfu warrajau, hofu kwa maana kuogopa, warajau na kutaraji, walmahabbatu na kupenda, watawakkul na kutegemea, waraghabatu na kutamani, warahabatu na kuhofu na kufadhaika, ibadatun qalbiyatun, hizi ni ibada za moyoni. Aina ya pili, watasbihu watahlilu watakbir, kumsabihi Allah kusema subhanallah, watahlilu kusema la ilaha illa Allah, watakbir na kusema Allahu akbar. Kwa hivyo atasbihu watahlilu watakbir, haya matatu ni ibada za ulimi. Walhamdu washukr, na kumshukuru Allah. Walhamdu washukr, na kumhimidi Allah na kumshukuru, kumsifu Allah na kumshukuru, bilisani walqalbi, kwa ulimi na moyo. Ibadatun lisaniyatun qalbiyatun, hizi ni ibada za ulimi na za moyo. Na aina ya tatu katika aina za ibada, wasalatu wazakatu walhaji waljihad, sala, zaka, hija na kupigana jihadi. Na baki ya ibada zingine, ibadatun badaniyatun qalbiyatun, ni ibada za kimwili na pia ni za kimoyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.